Bima Pub, urahisi wa maisha.
Finally WiLDAF ikajitolea pamoja na TGNP kutoa support, kufundisha na kuanza vyama 8 ambapo kikiwemo na cha kwetu. Sasa sisi tumepiga hatua zaidi mbele, tukaona baada ya kupata mafundisho ni vizuri tuizindue sera ili wakina wanawake ndani ya chama chetu waingie katika ngazi ya maamuzi, na hasa katika kuna uchaguzi baada hapa, yaani hivi mkimaliza tu upo uchaguzi mkuu tunaendelea hapa. Tukatangulia kuizindua ili wawezesha akina mama pande kuchangamka kuingia pia katika ngazi za maamuzi kwa ndani ya chama, kama vile uongozi wa kitaifa, mwenyekiti, kuna makatibu, kuna tunza hazina, kuna mambo mbalimbali, nafasi mbalimbali za vyeo katika chama. Ingawa mpaka sasa mwenyekiti wangu mimi ni mwanamke, sio mwanaume. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya jambo hili, ni jambo zuri, na pia hata wao wanafurahia kwamba wanapata nafasi ya kuinuliwa na kutiwa moyo na kutiwa nguvu ili nao wawemo katika maamuzi. Ni mwanzo tu, tuna uchaguzi wa serikali za mtaa mwakani na pia tuna uchaguzi wa 2025. Ukiangalia mama yetu Mheshimiwa Rais tunayempenda Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya vizuri, sifa kemkem Tanzania, magazeti yanamwandika kimataifa, Afrika hata kiulimwengu, amekuwa ni rais wa kipekee, mwanamke jasiri na pia mpenda watu wake na mwenye busara, hata kuingia katika hizo nyadhifa za kugombea, lakini uwezeshwaji ni mdogo. Kwa hiyo mule tumeweka mikakati kama chama kwamba tutahakikisha tunatafuta kila support kwa njia zozote zile kama chama kwa support wa kina mama pale wanapokuwa wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama na nje ya chama, hata katika chaguzi za serikali vile vile.
Napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kitendo chake cha kutufungulia sisi vyama mikutano ya hadhara na mikutano ya ndani. Ilikuwa Januari 23, nadhani waandishi wa habari mlikuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunampongeza kwa hilo. Pia tunampongeza kwa utendaji wake mzuri anaofanya, kwa sababu yeye hachumii tumbo, isipokuwa anafanya kazi kwa kuwakilisha Watanzania na kuwaongoza Watanzania kwa nia nzuri, kutaka kila mmoja afikie maendeleo pale alipo. Kwa hiyo jitihada zake zinaonyesha na tunabudi tumuunge mkono, kwa sababu upinzani sio vita. Wale wenzetu kule Marekani, Ufaransa, Urusi, wapi wanakaa pamoja kujenga masuala ya nchi yao. Wanapofikia swala kujenga nchi halina upinzani. Kwa hiyo na sisi Tanzania tuwe na mfumo huo. Tukishindwa tuseme tumeshindwa katika uchaguzi, tukishinda tuseme tumeshinda. Na hamwezi kushinda wote kiti cha urais, hapana. Na ndio maana tunashiriki sisi katika shughuli zote anazoita rais, tunakwenda. Kwa hiyo tunampongeza na aendelee juhudi hizo za kuiongoza nchi kwa upendo na kwa maelewano, kwa vyama vyote kuviunganisha. Fika kwenye uchaguzi, atakayeshinda atachaguliwa, kwa sababu si lazima ishinde chama X, la chama kingine kina haki ya kushinda. Kwa hiyo wananchi ndio wenye maamuzi. Wakisema leo tunampa chama X sawa, kesho tunampa chama D ni sawa.
Ni nani ambao ndio viongozi tunaoweza kuwaita viongozi? Ni wakina nani? Ni wakina nani? Ni wanawake. Ni wanawake. Wanawake wana shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya nyumbani. Ukienda nyumbani ukaona mizunguko ya kazi wanayoifanya, huo ni uongozi uliothabiti. Na mwanamke yeyote ambaye amezembea katika familia, utaona na familia inazembea. Au ukweli sio? Kwa hiyo ukiangalia ule mzunguko, asubuhi ameamka, amehakikisha watoto wamevaa, wamefanya nini, mme anayo nguo amepasiwa vizuri, chai tayari, nini. Hayo ni majukumu anayaanza saa 11 na wakati mwingine anaanza saa 10 usiku, lakini mwisho wa siku yote anayafanya. Sisi tulioajiriwa, nikikaa nyumbani hata siku moja nikamwachia msichana wa kazi aende, halafu nikajidai mimi nitafanya, ninashindwa. Wandugu, ninashindwa kwa sababu ule mzunguko siuwezi. Kwa hiyo kazi anazozifanya mwanamke ni kazi zinazomuonyesha kwamba kumbe ana uwezo mkubwa sana wa uongozi, na kwa hivyo kwa nini abaki tu kwenye uongozi wa familia na sio kwenye uongozi wa kitongoji, uongozi wa kata, uongozi wa jimbo na uongozi wa kitaifa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.